Moja.
Moja.
Huo ndio uzinduzi rasmi wa tamasha letu.
Makofi mengi, uzinduzi tayari pia.
Kwa mara nyingine tena niwapongeze waandaaji na niwatakie heri katika maandalizi mazuri. Leo hii tunazindua rasmi tamasha hili ambalo litafanyika mwezi wa 7. Ndugu zangu washiriki pamoja na vikundi vya ngoma na ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Simiyu, nasema asiyependa kwao ni mtumwa. Tuendelee sasa kudumisha tamaduni zetu. Ninyi wenyewe ni mashahidi, dunia imeharibiwa na utandawazi, vijana wengi wameharibika. Lakini leo wakati nimekaa hapa nimeona vijana wadogo wadogo chipukizi. Vijana hawa wakilelewa katika hizi tamaduni, hutamkuta huko mitaani anazurura zurura hovyo, kwa sababu uzuraji sio tamaduni yake. Lakini pia hutamkuta anacheza bonanza, kwa sababu bonanza sio tamaduni yake, si ndio? Sasa tuendelee kuwalea watoto katika tamaduni zetu. Lakini sambamba na kuwalea katika tamaduni zetu, ndugu zangu, wapelekeni shule, kwa sababu utamaduni isiwe kikwazo cha elimu kwa mtoto. Nimeona chipukizi wamecheza pale wazuri, lakini na imani yangu hawaendi shule baadhi. Sasa viongozi wa vikundi mko, wapelekeni hao watoto wakasome. Utamaduni unatambulika kisheria na nchi yetu inatambua. Ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka jana aliitwa pale Kisesa. Ile ni ishara tosha kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua utamaduni. Kwa hiyo msiwanyime watoto haki ya kusoma, kwa sababu akisoma hatadumisha tamaduni zetu. Kusoma kuko pale pale na utamaduni uko pale pale. Kwa hiyo tuwapeleke watoto shule.